Zinaendelea bado hawajapata hizo evidence and so many things, ndio? So right now hizo evidence zikuje tu, umeona clearly ndio huyu mtoto wako amefanya, then you want to defend her, okay, wakuachie mtoto atoke. Unataka kusema kuna shule itachukua mtoto kusoma kweli?
Bana, money, money.
Kuna shule itamchukua?
Kunaye, kunaye atamchukua.
This is Kenya. International school, they will take money. Sasa kwa kitu maybe tu huko sisi ndio wakata huko.
Na si homeschooling is here.
Na pia kuna homeschooling.
By the way, right now a very big percentage of students wenye wanasoma, they are doing homeschooling.
What?
Wachana na sisi wa village wenye hata hatujui homeschool, hata hujui tutor ni nani. Wewe unajua tu mwalimu wako na
No, more.
Ilikuwa mseme hivyo.
What are we talking about?
Edgar.
I think we should be talking about to what extent does protection of a child from you as a parent goes. Kwa sababu naona mnasema vile mtakuwa ma local tourists vile.
Okay, Edgar, no, no. Let me ask you the question directly.
Yes.
Edgar, today you are called.
Yes.
Your darling son amechoma shule. What will be your reaction?
We live in a country that has laws and we have juvenile, a jail for the children.
Ehe.
Yeah, he's my son because nikimuoverprotect sana, next time atachoma hata the whole country. That does, as a parent, I love my children, but I'm not going to raise terrorists.
To support.
I love my children. I have also been brought up by my parents who also had their parents. Unaona? So it depends pia na upbringing yako kama mzazi, ile environment umeweka pale home. Mimi I'm not going ati nikae hapo ni protect mtoto wangu.
Na umekuita mzee, mwambie wewe mzee, mwambie wewe ni Gen Z.
Mimi ni mzee. Me I'm not a Gen Z. No, me I'm not a Gen Z. Me I'm not a Gen Z.
Yeah, you're not going to bring up arsonist.
You are a millennial, but wewe sio mzee.
Yeah, I'm not a Gen Z.
Auntie Finance amekasirika mimi because hamjui uchungu ya mzazi.
Exactly.
Unajua hujazaa, Edgar.
I have children. I have
Sasa hujazaa, ulipea tu sperm za kuzaa.
But hiyo ndio kuzaa.
Eh, hiyo si kuzaa, ni kuzalisha.
Kwani kuzaa ingine mwanaume anafaa kuzaa aje? It's the same thing.
You see, unaona nini?
Eh.
On my own opinion, there is a very thin line between justice and love for the children.
Is it thin though?
That, yes, it is.
Is it thing? Justice is justice. Na love
Justice
And justice
is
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 love.
justice.
love. It's a very thick
Now,
A very thick line.
line.
it is a very thick line until you are called and told that it has happened and your son or your daughter has done this.
Ndio the main aspect.
And there should not be
Sasa that is where you will know there is a very thin line.
No, love will always win.
Unaona tuki
Love will win.
Exactly.
Justice will also win.
No.
Who has
If I can prevent, okay, sorry nasema this because I'm a mother.
I've realized I'm talking to fugitives.
I'm,
Mimi hata why are we even no you guys saying?
Ah, ah, what are you saying?
What are you saying?
Ah, ah. Auntie Finance anataka kupanda juu msikie maoni yake. Auntie Finance, nimekupandisha.
Bana, watoto waadhibiwe kulingana na age yao, kulingana na makosa yao.
Amsikia auntie, haya nakusikiza mama.
Oh, hi, how are you?
We are fine.
Kitu ya kwanza mwanaume hata hafai kuongea juu for him he can go have another woman wazae mtoto mwingine, but for a mother utakuwa umelose. Do you
Exactly.
Exactly.
know that?
Yes.
Clog it.
Same same way umelose mtoto akichomwa.
And then unaona kama history ya utumishi girl, sorry to say, eh?
Mm.
Mzazi unakuwa torn in between emotions. It's so bad what happened, na kuna mzazi mwenye anatakanga uite uambiwe, for example, mtoto wako ndiye amefanya hivi,